Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau, mbunge wa Kiteto, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba sasa majibu ya serikali kwa swali namba 59.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utumishi na Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Edward Ole Kaita Kisau, mbunge wa Kiteto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa sasa inafanya mapitio ya sheria ya utumishi wa umma ya sura namba 298, sera ya management ya ajira ya umma toleo la pili ya mwaka 2008, kanuni ya utumishi wa umma ya mwaka 2022 na miongozo inayohusu masuala mbalimbali yakiwemo suala la ajira. Mheshimiwa Spika, endapo itabainika bayana kigezo cha kujitolea kitatakiwa kuingizwa katika marekebisho ya sheria ya utumishi wa umma, serikali italeta marekebisho ya muswada wa sheria bungeni kwako. Kwa sasa serikali imeandaa mwongozo unaoweka mazingira wezeshi kwa vijana wanaohitimu katika vyuo mbalimbali kujitolea katika taasisi za umma kwa lengo la kuwawezesha kujipatia uzoefu utakaomwezesha katika ushindani pindi nafasi mbalimbali zitakapotangazwa. Mwongozo huu unalenga kuziba ombwe lililopo kutokana na kutokuwa na utaratibu mmoja ndani ya taasisi za umma kuhusu kujitolea.
Mheshimiwa Edward Ole Lekaita.
Na nashukuru kwa majibu ya serikali, lakini na majibu na maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, kwa kuwa kila kazi inayotangazwa tunaambiwa tunataka uzoefu na hakuna mtu anatoka shuleni na uzoefu. Kwa hivyo walimu wanaojitolea, hicho ni kigezo kwamba kujitolea sasa imefika wakati sasa sheria mtengeneze sasa iwe kigezo namba 2 baada ya meritocracy. Swali la pili, kwa kuwa wizara nyingi sasa zimeishatengeneza miongozo ya kujitolea, nilikuwa nasoma mwongozo wa Wizara ya Elimu wa kujitolea kwa walimu wa Juni na Wizara ya Maendeleo ya Jamii wa 2021. Kwa nini sasa nyinyi ambao ni watumishi, kwa nini muendelee kupoteza muda badala ya kuleta mabadiliko ya sheria haraka sana? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba iko miongozo mingi na mbalimbali ambayo inaongoza juu ya jambo zima la kujitolea. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba maagizo yalikwisha tolewa na bunge lako juu ya serikali kuanza utaratibu wa kuja na sheria na miongozo juu ya jambo la kujitolea kama nilivyoeleza katika swali la msingi, katika jibu la msingi kwamba kumekuwa na miongozo mbalimbali lakini hakuna utaratibu maalum unaolenga kuelekeza juu ya jambo zima la kujitolea. Nataka kuhakikishia Mheshimiwa mbunge na bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba maagizo uliyotoa Mheshimiwa Spika tunafanyia kazi, na ndani ya ofisi ya Rais utumishi tumekwisha anza michakato hiyo, na sasa hivi tuko katika document, na kama nilivyoeleza kwamba document itakapokuwa tayari tutaileta mbele ya bunge lako Mheshimiwa Spika ili wabunge waweze kutoa mawazo yao, na baada ya hapo tuweze kuleta sasa ije kuwa sheria. Lakini pamoja na hilo pia nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba serikali inayachukua mawazo yote mazuri yaliyotolewa na bunge na pamoja na yale mchango wao katika kipindi cha bunge la bajeti, na kwamba tutafanyia kazi na kuleta mbele ya bunge lako ikiwa kama ni miongozo ya serikali.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa wako Watanzania wengi ambao wana ujuzi na stadi mbalimbali na ziko nchi ambazo tunapakana nazo zina uhaba wa kada mbalimbali za utumishi. Je, wizara hii iko tayari kuketi na Wizara ya Mambo ya Nje ili kuweza kuwasaidia Watanzania hawa waweze kupata ajira katika nchi hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, wazo lililotolewa na Mheshimiwa mbunge la kuketi na Wizara ya Mambo ya Nje, sisi kama serikali niseme tunalichukua na tutakaa na wenzetu na kutengeneza sasa miongozo mizuri ya kuona jinsi gani Tunauza sera nje, tunauza ajira pia nje ya nchi yetu.
Mheshimiwa Dorothy Kilave, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Je, serikali haioni uko umuhimu hasa sasa wa kuweka majina ndani ya database waliojitolea na wanaoendelea kujitolea ili wawe wa kwanza kuajiriwa wakati huo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, hali ilivyo kwa sasa na miongozo iliyotolewa na serikali inahifadhi majina ya watu wote wanaoshiriki michakato mbalimbali inayohusu ajira ndani ya database. Na nataka nihakikishie Mheshimiwa Spika bunge lako kwamba database tulionayo sasa inaishi kwa mwaka mmoja, na baada ya mwaka mmoja ili turuhusu watu wengine nao waweze kuingia. Lakini wazo wanalolisema ni moja ya mabadiliko makubwa ambayo yanakuja kuletwa na huu mchakato ambao sasa unafanyika wa mabadiliko ya sheria ya utumishi, lakini pia sera mbalimbali zilizopo ili kuweza kuweka mahitaji yote ya ajira katika chombo kimoja, lakini mwongozo mmoja ambao utaweza kutoa nafasi kwa Watanzania wote.
Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Msingi wa kuanzishwa kwa mafunzo kwa vitendo kazini ni kuziba ombwe kati ya mafunzo waliopata wahitimu vyuoni pamoja na soko la ajira. Sasa kwa kutokuwa na kipaumbele cha kuajiri wale waliopata haya mafunzo kwa vitendo kazini, kwanza ni sawasawa na kupoteza lengo la kuanzishwa kwa mafunzo hayo.
Mheshimiwa Naibu Waziri alitaka kumalizia pale mwisho na kuweka kiulizo. Kwa hiyo ameweka. Aya, asanteni sana waheshimiwa wabunge kwa ukaribisho huo wa heshima, lakini tutamkaribisha rasmi. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kabla sijajibu swali la Mheshimiwa Zainab Katimba, niruhusu kidogo na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Ridhiwani, huko ni kupoka madaraka sasa. Endelea, endelea,
Mheshimiwa Spika, nisamehe kwa sababu niliona kwamba niombe ruksa kwako.
nimekuruhusu.
Nadhani ujumbe umeshafika. Mheshimiwa Spika,
Subiri, subiri. Na umeweka historia. Kwa hiyo nimekuruhusu, toa salamu zako.
nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Sasa naomba nijibu swali la Mheshimiwa Zainab Katimba mbunge. Mheshimiwa Spika, ni kweli anayosema Mheshimiwa Zainab Katimba, na ndio maana nataka nikiri mbele ya bunge lako Mheshimiwa Spika, wakati wa mijadala mingi inayoendelea juu ya masuala mazima ya ajira na utumishi, jambo la mazoezi ya kujitolea au mafunzo ya vitendo limekuwa ni moja jambo la mjadala mkubwa. Na Mheshimiwa Spika, bunge lako limesema kwa sauti kubwa na serikali imesikia. Na ndio maana sasa tuko katika mchakato wa kufanya review ya sheria yetu ya utumishi wa umma ili kuweza kuangalia mapungufu yote yaliyopo, na kama nilivyosema kwenye hali yetu kwamba tutakapokuwa tayari tutaileta hapa na bunge lako litapata nafasi ya kutoa mawazo, na sisi kama serikali tuweze sasa kutengeneza sheria ambayo itakuwa inabadilisha sheria ya utumishi wa umma ili kuweza kutengeneza mustakabali mzima wa ajira na vipaumbele katika nchi yetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako, lakini la ujumla nadhani katika kipindi hiki cha kusubiri, wakati serikali mkijipanga, maadamu wapo hizo kada mbalimbali za watu wanaojitolea kwenye hayo maeneo, mtafute utaratibu wa muda ama wa mpito wa kuwatazama hao wakati mnasubiri kufanya hayo marekebisho makubwa, kwa sababu wako kule bado wanaendelea kujitolea. Kwa hiyo nadhani Ndio maana maswali yanaendelea kujitokeza pamoja na jibu la msingi kusema kwamba serikali inafanya utaratibu mzuri ili kushughulika na hilo jambo kwa ujumla wake. Sasa katika hiki kipindi cha mpito ndio serikali itafute namna, ndio maana maswali yanaendelea kujirejea kwa sababu wale watu bado wako kule na hawapewi kipaumbele katika ajira. Mheshimiwa,
Mheshimiwa Spika, tunachukua hilo. Asante sana.
asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nimshukuru Naibu Waziri kwa majibu aliyoyatoa, lakini kwa sababu Mheshimiwa Spika umeweka msisitizo katika jambo hili na waheshimiwa wabunge wengi wameuliza, na mimi nimedhani nitoe kauli kwenye jambo hili kwa sababu ya uzito wake. Mheshimiwa Spika, wataalamu wanafanyia kazi kama tulivyoahidi wakati wa bunge la budget, na nilisema hapa kwamba haiwezekani hatuna walimu wa hesabu halafu walimu wa hesabu wanaendesha bodaboda. Hatuna madaktari halafu madaktari wanalima matikiti. Hii haiwezekani kwa sababu hawa watu wamesomeshwa na rasilimali za nchi, na hii ni rasilimali kabisa ipo. Hatuwezi kuwa tuna watu kwa sababu hatuwezi kuwalipa mshahara tukawa hatuna utaratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka niseme tu tunamalizia kuweka huu utaratibu na muda si mrefu tutawashirikisha waheshimiwa wabunge, kwa sababu kujitolea huku kuna pia lazima mtu apate huduma za msingi. Kwa hiyo kuna cost implication, lazima tuliangalie pia kiuchumi. Lakini kwa gap tulionao ya watumishi wa umma Mheshimiwa Spika ni kubwa sana, na wataalamu tunao, lakini shida ni kwamba tunawaingizaje kwenye payroll. Issue hapa ni mshahara. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaendelea nalo, tutakuja nalo, na Mheshimiwa Spika nikuhakikishie kabisa kwamba tuna dhamira ya dhati na hili likiwezekana litaondoa kabisa ombwe lililopo kati ya watu wanao wazurura kufanya shughuli zingine badala ya zile walizozisomea. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.